Kuna tendency ambao watu husema kama mtu amechukia mtu fulani ama ampende zaidi mtu fulani na ni mjamzito, huenda akamzaa sura kufanana kabisa na yule mtu ambaye alikuwa anamchukia. Sasa unapata mama fulani ametembea na mtu fulani, bwanake unajua ni hatia, bwanake naye ndo huyo naye aende nyumbani, anakaa mbali. Akiona mimba imeingia, anaanza kukaa mbali na huyo jamaa, alafu baadaye anaambia watu, yule mtu namchukia sana, mimi naogopa nisije nikamzaa mimi, namchukia sana, sitaki kumuona kwanza. Nikimuona nasikia tu, yani moyo wangu unadunda, unachafuka, nachafuka roho. Wacheni waambie wanaume, ndio maana nimesema hii mkutano isije mwanamke yeyote, wanawake wakae mbali kabisa. Nimeona mmoja pale, lakini askari ameondoa, amefanya kazi nzuri. Sasa wacheni waambieni kweli, hakuna kitu ya kuchukia ukazaa mtu. Mbegu yenye imepandwa ndo inachipuka. Wacheni waambieni, hakuna kudanganyana hapa, lakini nawaonya msiende mkaharibu mambo yenu. Mkitoka hapa mkae kimya, mfunge domo lenu, alafu mlee watoto kwa njia iliyo sawa wote, msichukie mtoto hata mmoja. Haujui atakaye kufaidi, atakaye kusaidia uzeeni, haujui ni nani. Wewe nenda utulie, lakini kwa nawaambia ukweli, mjue hakuna mambo ya kuchukia mtu na kumzaa. Ni lazima kuwa kuna kitu kimepandwa mahali pale, lakini ile kuzuia furugu na maneno mengi, ndo maana yale mambo yaliwekwa, ndo kutuliza boma, tuendelee na maisha. Kwa hivyo muwe na wakati mwema na Mungu awabariki. Tutakutana tena, asanteni.